Na wasaa huu tuangazie habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo. Yani mi jamani, nyie kitu kinachonisumbua ni hizi tetesi jamani, au swala la Fei liishe kwanza. Maana jana nimepita pita huko mtandaoni bwana, nikakutana na posti moja, mtu anauliza yani kwa nini kila siku Fei? Yani kwa nini Simba na Yanga wanamng'ang'ania Fei? Ana nini cha ziada? Sasa mniambie wadau wana michezo, Fei ana kitu gani ambacho kinamfanya yeye kung'ang'aniwa namna hiyo? Timu waliopo hawataki kumwachia. Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, wakati mwingine wanakanusha. Bado vilabu vingine vinamtaka, ana nini? Wanasimba mniambie kwa nini mnamtaka Fei na wanayanga kwa nini? Na nyie kina Azam mbona mwamng'ang'ania? Alafu kuna mwingine, I mean katika comment section kuna mtu akasema Fei huyo Simba ndio inamfaa. Mwingine akamjibu pale akamwambia hapana, Fei nyumbani kwake ni Yanga. Nikasema jamani, huu mjadala sikujua muafaka wake ni nini. Nikasema cousin, mimi na wewe tujadiliane. Fei ana nini cha ziada ambacho timu zinamng'ang'ania kiasi hiki? Drop maoni yako hapo basi na mimi nijifunze. Upande wa michezo na burudani hapa, nalianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa hapa inasema BMT yaitakia kila laheri Twiga Stars kesho. Shime tutaikabili kwa heshima Burkina Faso. Hawa walijua kutuheshimisha bwana. Baraza la Michezo la Tanzania BMT kupitia katibu mtendaji wake Neema Msitha ameitakia kila laheri Twiga Stars na kuambia Watanzania wako pamoja nao. Twiga Stars inajitupa dimbani kesho kwenye mchezo wao wa pili katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika WAFCON 2026 dhidi ya Burkina Faso. Msita alisema wanaamini Twiga Stars ina nafasi ya kuendelea kuweka rekodi nzuri katika michuano ya mwaka. Tunawaamini mnaweza kuipa heshima Tanzania, kila kitu kinawezekana. Kwa upande wake, kocha wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Bakari Shime alisema timu yake itawakabili kwa heshima Burkina Faso katika mechi ya mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika WAFCON 2026 itakayochezwa kesho nchini Morocco. Okay, nawatakia kila la heri. Haya sasa, TFF yaendeleza kizazi kipya cha vipaji. Azam FC hakuna timu iliyojitokeza kumtaka Feitoto. Jamani mimi mnanichanganya jamani. Nipite nayo au niachane nayo? Hapana, hii ya Feitoto siwezi kuiacha kwa kweli, maana mimi mwenyewe inanipa kihede mswede. Uongozi wa klabu ya Azam FC umeweka wazi msimamo wake kuhusu hatma ya kiungo mchezeshaji Faisal Salum maarufu Feitoto kuondoka klabuni hapo. Azam FC imesisitiza kuwa haijapokea taarifa yoyote rasmi kutoka kwa mchezaji huyo au klabu nyingine inayomtaka, ikibainisha kuwa Feitoto bado ana mkataba wa muda mrefu na anaendelea na maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2026 2027. Akizungumza na waandishi wa habari, ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe alisema klabu hiyo haijamfunga mikono mchezaji yeyote, lakini taratibu halali za usajili lazima zifuatwe. Hatuna tatizo na mchezaji anayetaka kuingia au kuondoka. Klabu haina taarifa yoyote kuhusu Feitoto kuondoka. Ni mchezaji wa Azam FC mwenye mkataba wa muda mrefu. Kama timu inamhitaji, milango ipo wazi, ije kufanya biashara nasi. Hatumzuii mchezaji kuondoka endapo taratibu zitafuatwa, alisema Ibwe. Ibwe aliongeza kuwa wachezaji wote wanaotajwa kwenye tetesi za usajili tayari wameripoti kambini na wanaendelea na programu za benchi la ufundi, jambo linalothibitisha kuwa bado ni sehemu ya mipango ya timu hiyo. Kikosi cha Azam FC kinatarajiwa kuondoka nchini leo kuelekea Rwanda kwa ajili ya kambi maalum ya maandalizi ya pre-season kabla ya kuanza kwa mashindano rasmi ya msimu wa mwaka 2026 2027. Hii ni habari ambayo imepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Haya sasa, hao ni Azam. Twende sasa kwa Simba. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania kwa Alhamisi ya leo upande wa michezo. Habari kubwa inasema usajili wa Simba Sports Club bado haujafungwa, Ahmed Ali afunguka. We? Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali ameweka wazi kuwa klabu hiyo bado haijafunga rasmi pazia la usajili, akisisitiza kuwa madaktari na benchi la ufundi wakiendelea na tathmini, nafasi ya kuongeza vifaa vipya bado ipo wazi. Akizungumza kuhusu mwenendo wa usajili wa Simba Sports Club, Ahmed ameeleza kuwa si sahihi kwa klabu yoyote kujitangazia kuwa imekamilisha usajili mapema wakati dirisha likiwa bado liko wazi na maandalizi ya msimu pre-season yanaendelea. Usajili haujakamilika bado, utakamilika rasmi pale dirisha litakapofungwa. Habari inaendelea ukurasa wa 14. Yanga yazima zengwe la Feitoto, Kamwe aweka wazi mpango wa mashine za kimataifa. Kipindi cha usajili kumbe kinakuwaga na raha hivi na mlikuwa hamniambii jamani. Uongozi wa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans umejitokeza na kukanusha vikali taarifa zinazomhusisha kiungo wa Azam FC Faisal Salum maarufu Feitoto na mpango wa kurejea klabuni hapo katika dirisha hili la usajili. Mjadala huo ulishika kasi kwa mashabiki wa soka nchini kufuatia taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa Instagram na mwandishi dash dash dash. Habari inaendelea ukurasa wa 14. Baka athibitisha ujio wa Neo Maema Simba msimu mpya, ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. ACT yaitaka SMZ kutoa ufafanuzi wa gharama za miundombinu ya AFCON 2027, ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Kitaifa, dondoo michezoni, Pamba Jiji ya mnasa beki wa JKT Tanzania Abdulrahiman Bausi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 14. Pale ugaibuni, UEFA yakataa mpango wa Infantino kuhusu kombe la dunia, ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Sanaa za uoni zaiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 15 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Haya, tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, upande wa michezo. Nigeria waanza kwa kichapo AFCON. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 22. David Johnson ndiye Black Panther watatu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 22. Kocha Shime, tunaiheshimu Burkina Faso. Judo watu wa Scotland kwa mjadala. Baka alia na mwamuzi. Baada ya Simba kutoka suluhu dhidi ya Jamusi FC kwenye michuano ya CECAFA ya Kombe la Kagame, kocha mkuu wa Simba Steve Barker amelalamikia maamuzi ya mwamuzi wa mchezo huo, akieleza kutoridhishwa na jinsi baadhi ya mambo yalivyokwenda uwanjani. Katika mchezo huo, Simba imepata sare ya pili mfululizo ambayo imewekwa kwenye nafasi ngumu ya kusonga mbele katika nusu fainali endapo hawatashinda mchezo wa mwisho dhidi ya Singida Black Stars kwenye pointi 3. Akizungumza baada ya mchezo huo uliochezwa juzi katika uwanja wa Kigali Pele nchini Rwanda, Barker alionyesha wazi kutofurahishwa na baadhi ya maamuzi ya mwamuzi wakati alivyoamini yalichangia kuwanyima fursa ya kupata ushindi. Pia alisema wachezaji wanatakiwa kuongeza utulivu wanapofika eneo la hatari la mpinzani, kwani timu inatengeneza nafasi lakini inashindwa kuzitumia kikamilifu. Jamusi ya Sudan Kusini inaongoza kundi B ikiwa na pointi 4 baada ya kuifunga Singida Black Stars kwa mabao 2-0 na suluhu dhidi ya Simba ikifuatiwa na Singida Black Stars walioilaza Mogadishu City kwa mabao 4-1 na Mogadishu ikiwa na pointi 1 baada ya zote kucheza michezo miwili. Mechi mbili za mwisho za kundi B zitachezwa kesho huku Singida Black Stars Wakimenyana na Simba na Jamusi Sports Club wakicheza na Mogadishu City. Michuano hiyo inayoshirikisha timu 12 itafikia kilele Agasti 7 mwaka huu, ambapo mabingwa watajinyakulia dola za Marekani 30,000, nafasi ya pili dola 20,000 na timu itakayoshika nafasi ya tatu dola 10,000. Rais wa Rwanda Paul Kagame anadhamiria mashindano hayo, anadhamini mashindano hayo tangu mwaka 2002. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mashabiki wanasema wanataka magoli bwana. Kwa nini Simba? Why? But why Simba? Sisi tumezoea nyie ni wa kimataifa, lakini mbona hamfungi magoli? Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Okay, tugeukie gazeti la Tanzania Leo upande wa spoti. Mayele aaga Pyramid FC. Baada ya kuitumikia Pyramid FC kwa miaka mitatu, mshambuliaji Fiston Mayele ameingia rasmi klabu hiyo huku akishindwa kuweka wazi ni klabu ipi atajiunga nayo msimu ujao. Mayele mwenye umri wa miaka 32 anaondoka Pyramid FC akiwa mchezaji huru na mwenyewe ametoa shukrani kwa klabu hiyo. Kila story ina mwisho wake, lakini kumbukumbu zinadumu milele. Asante kwa rais, wafanyakazi, wachezaji wenzangu na mashabiki na kila mmoja aliyekuwa na imani na mimi tangu ujio wangu. Tumeandika ukurasa mzuri wa historia pamoja, sambamba na mataji, hisia na nyakati zisizosahaulika. Leo ni muda wangu kukabiliana na changamoto mpya. Ninaiacha klabu hii kwa shukrani na heshima kubwa, na watakia kila laheri kwa hapo baadaye. Ni nukuu hii kutoka kwa Fiston Mayele akiiaga Pyramid FC. Anaenda wapi? Hiyo ipo katika mabano, in bracket, bado haijajulikana anaenda kuitumikia timu gani. Jembe la Yanga la rejea Singida Black Stars ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Real Madrid yaandaa ofa ya Rodri. Barker ambakisha rasmi Neo Maema kikosini. Right? Kocha mkuu wa Simba Steve Barker amezima uvumi wa kiungo wao raia wa Afrika Kusini Neo Maema kuwa hata kuwa sehemu ya kikosi hicho, akitamka kuwa nyota huyo yupo katika orodha ya wachezaji wake katika msimu ujao. Awali zilikuwepo tetesi za Simba kushindwana na Maema katika usajili kutokana na dau la usajili na mshahara mkubwa aliyotaka kukataliwa na timu hiyo. Maema ni kati ya wachezaji ambao walisajiliwa na Simba na katika usajili wa msimu uliopita wa mwaka 2027 26 27 na kukiimarisha kikosi hicho na kuongeza ushindani katika ligi kuu bara huku akibeba kombe la FA. Barker amethibitisha kuwa nyota huyo anatarajiwa kujiunga na kambi ya Simba siku chache zijazo baada ya kumalizana na viongozi katika baadhi ya vitu katika mkataba wake mpya. Maema ni kati ya wachezaji wetu watakaounda kikosi chetu cha msimu. Niwahakikishie mashabiki kuwa muda wowote atatua nchini kujiunga na kikosi cha msimu ujao, alisema Barker na kuongeza kuwa nimeridhishwa na viwango vinavyoendelea kuonyeshwa na wachezaji wapya walioungana na timu hapa Rwanda tukicheza kombe la Kagame. Bado kikosi changu hakijakamilika, kwani kuna baadhi ya wachezaji tunaosubiri kuwasili kambini, tunaosubiri wawasili kambini akiwemo Maema. Navutiwa zaidi na kiungo cha mshambuliaji Ibrahim Doumbia na kiwango cha ushambuliaji cha Ibrahim Doumbia. Ameonyesha dalili za kuwa tishio kwa mabeki wa timu pinzani kutokana na nguvu alizonazo, kasi na uwezo wa kukabiliana na wapinzani, alisema Steve Barker. Okay. Masta sita wanogesha kambi Yanga Sports Club, Okelo, Diarra, Depu na Mwamnyeto ndani. Fodhoboy anasema Mayele anakuja Simba dada. Wacha bwana we. He, mambo kwa ushahidi. Hii tetesi lazima nikaifekenywe. Okay, Juma anasema Yanga oye. Haya sasa.
Ngoja tuangalie hawa mastaa wanaoinogesha Yanga jamani. Timu mnatambiana yani hadi sio poa. Aha. Msimu uanze tu kwa kweli tuone viwango uwanjani, maana maneno yamekuwa mengi. Mastaa sita wa Yanga jana waliingia kambini sambamba na kuanza mazoezi ya timu hiyo huko kambini kijiji cha Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hiyo ikiwa siku tatu zimepita kikosi cha timu hiyo kuingia kambini kuanza maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2026 2027 ambao unakwenda kuanza mwezi Agasti mwaka huu. Yanga bado inaendelea na usajili wa msimu ujao huku ikiwa imekamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji wapya ambao wanakuja kuunda kikosi kipya. Meneja wa timu hiyo Walter Harrison aliwataja wachezaji hao walioingia kambini ni Alan Okello, Djigui Diarra, Duke Abuya, Chadrack Boka, Laurindo Depu na Bakari Mwamnyeto. Walter alisema maandalizi yanakwenda vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Wachezaji wote wapo kambini kujiandaa na msimu mpya ambao wanakwenda kufanya mambo makubwa. Habari njema kwa mashabiki wa Yanga kuwa wachezaji wote tayari wameingia kambini, wakiwemo waliokuwepo msimu uliopita na wale ambao tumewatambulisha kwa ajili ya msimu ujao. Wachezaji walioripoti kambini jana ambayo ni juzi ni Okello, Boka, Depu, Diarra na Mwamnyeto ambao wamekamilisha idadi ya wachezaji wetu wa zamani tayari kwa ajili ya msimu ujao, alisema Walter. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo upande wa michezo na burudani. Haya, nikiligeukia gazeti la Zanzibar Leo, hili linasema zoezi la usajili uhamisho la suasua. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa. Mashabiki Simba Yanga wakaa mkao wa kula. Habari inaendelea ukurasa wa 23. Ngoja tupite na ili zoezi la usajili uhamisho. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Zanzibar Isa Kasim Ali amesema zoezi la usajili na uhamisho wa wachezaji lililoanza Julai 20 mwaka huu linaendelea kwa kusuasua. Akizungumza na mwandishi wa habari hizi ofisini kwake Mbuyu Mnene, Isa alisema pamoja na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi, mwitikio kutoka kwa baadhi ya klabu umekuwa wa chini kuliko ilivyotarajiwa, jambo linalochelewesha kukamilika kwa baadhi ya shughuli za usajili. Alieleza kuwa bodi ya ligi inaendelea kupokea na kuhakiki nyaraka za usajili na uhamisho ili kuhakikisha ratiba zote zinafuatwa kwa mujibu wa kanuni za mashindano. Aidha, aliwataka viongozi wa klabu kutumia muda uliobaki wa dirisha hilo kukamilisha usajili wa wachezaji wao mapema badala ya kusubiri siku za mwisho, hatua ambayo husaidia kuepusha changamoto za kiutawala. Mtendaji huyo alisisitiza kuwa usajili unaofanyika kwa wakati unazisaidia klabu kujiandaa vizuri kwa msimu mpya wa mashindano na kuzipa nafasi ya kufanya maandalizi ya kutosha kabla ya ligi kuanza. Aliongeza kuwa bodi ya ligi itaendelea kutoa ushirikiano kwa klabu zote ili kuhakikisha zoezi la usajili na uhamisho linakamilika kwa mafanikio na kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa. Twiga Stars kushuka dimbani kesho ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Ligi kuu ya netball Zanzibar yaendelea, ni gazeti la Zanzibar Leo na habari zake. Hatimaye nimekutana na ile habari iliyobeba headline. David Edward anasema Simba tamu. Haya sasa, wenye Simba yao wanasema Simba tamu. Kama asali au kama nini. Naligeukia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa hapa inasema kiwango Simba mjadala. Nyie, nipite nayo au niachane nayo? Nikiachana na hii habari kuna watu watanimeza. David anasema waambie waache kusajili wazee. Mmeambiwa mwache kusajili wazee jamani. Haya, ngoja tuangalie bwana. Mashabiki wanalalamika kiwango cha Simba, hawajazoea hivyo bwana, wamezoea kupata magoli. Matokeo mabaya iliyopata Simba katika michuano ya Kagame CECAFA Cup imewaibua makocha, wachambuzi wa soka na kutoa maoni juu ya mwenendo wa timu hiyo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, kocha na mchambuzi wa soka Joseph Kanakamfumu alisema Simba imekwenda katika mashindano ikiwa haina maandalizi. Kanakamfumu alisema Simba haikupata muda wa kujiandaa, sababu ambayo inawafanya wachezaji kukosa muunganiko mzuri baina yao. Alisema kikosi hicho kina idadi kubwa ya wachezaji wageni ambao bado hawajazoea mifumo, kuzoeana na wenzao, jambo ambalo ni gumu kucheza vizuri na kupata ushindi. Timu inayokwenda katika mashindano inatakiwa kufanya maandalizi ya kuanza siku 10 kabla ya kurejea katika hali ya kawaida baada ya kutoka mapumziko. Simba haikupaswa kushiriki michuano. Wachezaji walitakiwa kupata mazoezi ya utimamu wa mwili na kupewa mechi nyepesi kabla ya kwenda katika mashindano, alisema. Kocha wa zamani wa Yanga Kenny Mwaisabula alisema Simba ipo katika michuano hiyo ikiwa na malengo tofauti na si kuchukua ubingwa. Mwaisabula alisema benchi la ufundi linayatumia mashindano hayo kujenga timu na kujipanga kwa ajili ya sasa na baadaye. Ndiyo maana inapata matokeo ambayo yawezekana yangeweza kutokea kwa timu nyingine ambayo ina mlundikano wa mambo katika siku za usoni. Kuna Simba Day, mechi ya ngao ya jamii na kuanza ligi. Matukio au mechi zote zipo karibu, hivyo ni lazima Simba ijipange. Wachezaji hawajazoeana, maandalizi duni na kocha bado hajapanga kikosi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 17. Yani sawa, Simba hawajafunga magoli, lakini mi kilichonifurahisha kwa hii klabu hawajaruhusu pia nyavu zao kuguswa. Watiifu hawajafunga alafu wafungwe. Hiyo nadhani ingeumiza zaidi jamani. Matokeo, Simba imepata suluhu 2 na kuambulia alama 2 Kagame CECAFA Cup. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Azam FC hiyo Rwanda ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Judo Kamili Madola ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Dorisia ajipanga kivingine, habari inaendelea ukurasa wa 14. Twiga Stars yaipigia hesabu Burkina Faso ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Tanzania salama AFCON 2027, habari inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Haya, nipite na ujumbe wake. Okay, David amesema pita nayo, nishapita nayo David. Mibulo anasema Kigali walienda kufanya nini kwenye mashindano ya CECAFA Cup? Fodhoboy anasema dada, hakuna mchezaji anasajiliwa tena Simba. Simba Ahmed Ali amesema usajili bado unaendelea jamani. Kwa hiyo lolote laweza kutokea, acha tuone. David anasema mwambie huyo anayesema Simba haichezi vizuri alete timu yake. Unayesema Simba haichezi vizuri jamani, umeambiwa ulete timu yako, mjumbe hauawi nyie. Pasco anasema Maema bado yupo Simba. Ndio bado yuko Simba. Naligeukia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa inasema Rais Samia aipongeza Twiga Stars. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pongezi kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa wanawake Twiga Stars. Timu hiyo inayoshiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa upande wa wanawake wa AFCON. Twiga Stars iliichapa timu ngumu katika michuano hiyo ya Afrika Kusini Banyana Banyana. Twiga ilipata ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo uliokuwa mzuri na wa kasi kwa muda wote wa mchezo. Mabao ya Twiga Stars yalifungwa na Diana Msewa na Usnat Ubamba. Ubamba ambaye alifunga bao hilo la ushindi katika dakika ya 84 ya kipindi cha pili. Ubamba baada ya michuano hiyo ataripoti katika timu yake mpya ya Real Madrid wanawake ya Hispania. Twiga Stars iwapo itashinda katika mchezo wake wa pili na Burkina Faso itafanikiwa kuingia robo fainali kwa mara ya kwanza. Shabalala, nitarudi vizuri msimu huu. Okay. Haya, Juma anasema huyo anayesema Mayele atakuja Simba, Mayele yupi? Kama ni huyu ninayemjua, yeye anaenda Al Hilal. Al Hilal ya Libya. Haya, asante Juma.
Uliyesema anakuja Simba jamani, umeambiwa anaenda Al Hilal. Ngoja tupite na hii habari ya Shabalala. Kinachofanywa na Yanga ni kuwafanya wachezaji kuanza kujituma kuwania nafasi, hivyo inatokana na uongozi kufanya usajili wa kimataifa ili kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika. Ukiacha nafasi nyingi kuongezewa watu, lakini nafasi mbili bado zimebaki kama zilivyo. Beki wa kushoto na magolikipa bado wako wale wale, lakini ushindani ni mkubwa. Mohamed Hussein Shabalala sasa anaamini atarudi imara msimu ujao. Alisema msimu uliopita alikuwa akicheza, lakini alikuwa na muda wa kupumzika kutokana na namba yake kupishana na Shadrack Boka. Hivyo imemfanya kuwa nyota huyo kupumzika na mwili wake uko tayari kwa mapambano ya msimu mpya. Alisema kwa sasa yuko vizuri na kwa ajili ya kuitumikia Yanga msimu mpya. Kibaya atua polisi Tanzania ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Bajaber mbioni kutua TRA United. Samatta atajwa kufanya vizuri Le Havre. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. David Edward anasema ila nyuma mwiko bwana na wazee wenu. Nyuma mwiko jamani, kumbe mwasajili wazee. Haya, nipite na gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linasema Baka kipimo chetu Simba Day. Wacha. Pamoja na mashaka ya kufanya vibaya katika kombe la Kagame, kocha Steve Barker wa Simba ametoa neno. Kocha huyo amesema mashabiki wa Simba wanatakiwa kuacha mihemko, badala yake waipende timu yao. Alisema kitendo cha baadhi ya wachezaji wapya kushindwa kufunga katika michuano hiyo isiwe sababu. Alisema binafsi anatafuta kitu katika kikosi chake, hasa wachezaji wapya, hivyo mashabiki wanatakiwa kutulia. Leo anashangaa kuona wanajadili baadhi ya wachezaji wakati ndio kwanza wameripoti. Amesema mechi ambayo mashabiki wanatakiwa kuwa nayo macho ni Simba Day. Alisema Simba Day itafanyika Dar es Salaam ambako watu wengi watakuwepo. Pia mechi ambayo itawapa mwanga kuelekea Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii ndio mechi ya ufunguzi wa ligi na hata baadhi ya matukio huingia katika rekodi za msimu mpya wa ligi. Haya, nyie msiendelee kunani jamani, msiendelee kuwahukumu, mmeambiwa msubiri Simba Day. Jackson anasema mambo vipi dadangu, umeamkaje? Nimeamka poa kabisa Jackson, habari ya kwako? Wallace Karia kuunguruma TFF ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Mayele Pyramid wa chana rasmi. Kocha Chelsea awataka Hudson Welbeck London ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Rais Samia ana imani na Twiga Stars ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Upande wa magazeti kwa asubuhi ya leo na hitimisha na gazeti hili la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema Doumbia, muda utaongea. Jackson anasema salama. Asante sana Jackson. Barka atuliza mzuka, Wydad wamuita mwalimu. Aha. Licha ya kushindwa kufunga bao katika mechi mbili za kwanza za kombe la CECAFA Kagame, mshambuliaji mpya wa Simba Ibrahim Doumbia amesema. Hii habari utaendelea nayo ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwanaspoti. Singida Black Stars watacheza na Simba kesho Ijumaa saa 1 kamili usiku wa uwanja wa Amahoro usiku. Haya, WAFCON kesho Ijumaa, Burkina Faso watacheza na Tanzania saa 5 kamili usiku. Larbi Zaoul watano waipa jeuri Mbeya City ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Transfer Zone. FIFA yauza kombe la dunia, zaidi ya dola bilioni 10 zitakazopatikana baadaye zitasambazwa tena kwenye vyama 211 wanachama kampuni ya uwekezaji ya Thrive Capital. Habari hii inaendelea ukurasa wa 20. Depu njia panda Yanga ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanasport. Kata kiu ya michezo na burudani. Jackson anasema Simba Day ni lini kipenzi? Simba Day ni tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 8. Yanga Day tarehe 9 mwezi wa 8. David anasema Simba tunaandaa bomu kali sana Simba Day. Okay, let us wait and see cousin. Hey.
Haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.